Mwishoni mwa wiki ya Pasaka ya tarehe 2 mpaka tarehe 5 Aprili mwaka 2015, kundi la wazee wote wahalifu wenye uzoefu mkubwa walifanikiwa kuingia katika vault, yaani chumba maalum cha kulinda vitu vya thamani huko London, katika eneo linaloitwa Hatton Garden, na kuiba vitu vyenye thamani ya pauni milioni 14. Vitu hivyo ikiwa ni vito vya thamani pamoja na pesa taslim. Kilichofanya wizi huu kuwa wa kushangaza zaidi si thamani ya vitu vilivyoibiwa, bali namna tukio lililofanyika, kwani wezi hao walilifanya kwa utaalamu wa hali ya juu. Lakini pia watu walikuja kushangaa zaidi baada ya kujua wizi huo ulifanywa na watu wazee. Sifa zote hizo zikafanya tukio hili la wizi liitwalo The Hatton Garden Heist kupewa jina la wizi wa karne. Katika video hii nimekuandalia matukio yote ya msingi ya wizi huu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Wizi huu ulipangwa na kikundi cha wahalifu wenye utaalamu wa hali ya juu, wazee ambao walibobea katika wizi wa namna hiyo tangu wakiwa vijana wadogo. Kiongozi wa genge hilo aitwaye Brian Reader alikuwa na umri wa miaka 76, naye ni mwizi mkongwe mwenye historia ndefu ya kujihusisha na uhalifu unaotumia akili nyingi. Katika timu hiyo kulikuwa na mtu aliitwa Terry Perkins, Danny Jones, John Collins, Carl Wood pamoja na William Lincoln ambaye aliitwa Billy. Watu hawa wote walikuwa na uzoefu mwingi katika uhalifu, wizi wa kutumia akili nyingi na hata wizi wa kutumia silaha. Kampuni ya Hatton Garden Safe Deposit ilikuwa sehemu nzuri kwa genge hilo, kwani ilihifadhi mamia ya masanduku ya vitu vya thamani pamoja na pesa za wafanyabiashara na matajiri wakubwa wa London. Masanduku hayo yalikuwa na vitu vya thamani kama vile almasi, dhahabu pamoja na pesa taslim. Mpango huo wa wizi ulitekelezwa kama misheni ya kijeshi. Timu hiyo ilianza operesheni yake siku ya Alhamisi tarehe 2 Aprili mwaka 2015, wakati eneo hilo la kuhifadhia vitu lilipofungwa kwa ajili ya wikendi ndefu ya Pasaka, jambo ambalo liliwapa wazee hawa muda wa kutosha, yaani muda wa siku 3 kuweza kutekeleza wizi wao. Wazee hawa waliingia kwenye jengo hili wakipitia kwenye lifti na baada ya kuzima mifumo ya alarm wakaenda kwenye basement, yaani eneo la chini ambako vault hiyo ilikuwepo. Walipofika kwenye chumba hicho, wakaanza kutumia mashine ya kutobolea ukuta yenye ncha ya almasi, wakifanya hivyo kutoboa mashimo kwenye ukuta wa zege wenye unene wa sentimita 50. Mchakato huu ulichukua masaa kadhaa. Hii ilionyesha kuwa wazee hawa walikuwa na utulivu na uvumilivu wa hali ya juu. Baada ya kutengeneza shimo kubwa la kutosha kupita mtu, timu hii iliingia ndani ya chumba hicho na kuanza kufungua masanduku hayo. Walijaribu kufungua masanduku hayo kwa kutumia vifaa fulani, lakini baada ya kufungua visanduku kadhaa wakaona kazi hiyo itachukua muda mwingi, hivyo wakaamua kuondoka wakapumzike ili warudi siku inayofuata. Wazee hawa walikuwa na taarifa zote muhimu na walijua kuwa hakuna mtu atafungua chumba hicho mpaka Pasaka ipite. Usiku wa pili walirudi na kuendelea kuvunja masanduku zaidi na kujikusanyia vitu vyenye thamani. Jumla walifanikiwa kufungua visanduku 73 ambako walipata pesa na vitu vya thamani vyenye thamani ya pauni milioni 14. Baada ya kuiba, wazee hao walisafisha chumba hicho ili kuhakikisha kuwa hakuna kitu kinachoweza kuwakamatisha wala kuwa na ushahidi mahakamani, kisha wakaondoka. Wizi huu uligundulika siku ya tarehe 7 Aprili mwaka 2015 na kila aliyesikia alishangaa. Ripoti za awali zilidokeza kwamba wezi hao walitumia ujuzi wa hali ya juu na inawezekana walikuwa wamepanga kazi hiyo kwa miezi mingi nyuma. Uvumi ulianza kusambaa na baada ya muda mfupi kukawa na msongamano wa vyombo vya habari wakiripoti tukio hilo. Polisi walikuwa kwenye kazi nzito sana, kwani walikuwa wanachunguza tukio lililofanywa na wahalifu wenye uzoefu wa hali ya juu. Mafanikio ya kwanza ya kesi hiyo yalikuja wakati polisi walipokagua picha za CCTV za eneo hilo zilizonaswa katika eneo linalozunguka kampuni ya Hatton Garden. Licha ya genge hilo kuchukua tahadhari kama kufunika nyuso zao na kutumia magari tofauti wakati wa uvamizi huo, polisi walitumia nguvu kubwa sana kukagua kila video iliyotokana na kamera na hatimaye waliweza kuwafahamu watu hao. Ushahidi mwingine muhimu zaidi ulitoka kwenye rekodi za mawasiliano za wahusika wa genge hilo, kwani mmoja alijisahau akatumia simu yake ya mkononi ya kawaida katika maongezi yaliyohusisha wizi huo.
Kutoka kwenye mawasiliano haya walianza kuwagundua wahusika mmoja baada ya mwingine, na baada ya kujiridhisha wakaanza kuwanyakua mmoja mmoja, huku kiongozi wa kundi hilo Bwana Brian Reeder akikamatwa mnamo Mei mwaka 2015. Moja ya mambo ya kushangaza zaidi baada ya uchunguzi huo ni jinsi wahalifu hao walivyokuwa wazee, na kutokana na umri wao kuna baadhi ya makosa waliyafanya kama vile kuacha alama za vidole kwenye baadhi ya maeneo na vitu vinavyoweza kupimwa DNA. Hivyo mnamo Mei mwaka 2015 polisi walianzisha operesheni iliyoitwa Tovi Jaguar ili kukamata genge hilo na kuwafikisha mbele ya sheria. Katika misheni hiyo, Brian Reeder, Danny Jones, Terry Perkins, John Collins pamoja na Carly Woods pamoja na William Lincoln walikamatwa. Ni mmoja tu kati yao aliyejulikana kama Basil aliweza kukwepa kukamatwa. Baadaye alikuja kujulikana kuwa mtu huyu anaitwa Michael Seed. Kesi ya genge hili ilitangazwa sana kwenye vyombo vya habari. Licha ya watu hao kufikishwa mahakamani, polisi walijaribu kuwapa ofa ya vifungo vidogo endapo watasaidia kupata vitu vilivyoibiwa. Mhalifu mmoja aitwaye Danny Jones alijifanya anataka kutoa msaada, lakini alijulikana kuwa anaficha mambo mengi sana kuhusu tukio hilo. Mnamo mwaka 2016, wahalifu hao walihukumiwa vifungo mbalimbali kuanzia miaka 7 mpaka 9, ingawa wengi hawakutumikia vifungo vyao kamili kutokana na umri na hali zao za kiafya. Ilikuja kugundulika kuwa wazee hao walifanya tukio hilo kama tukio lao la mwisho la kuiba kabla hawajastaafu. Licha ya kukamatwa na kupatikana kwa sehemu ya bidhaa zilizoibiwa, kiasi kikubwa cha vitu vilivyoibiwa bado haijapatikana mpaka hii leo. Inaaminika vitu hivyo vilifichwa mahali kabla ya watu hao kukamatwa. Basil ambaye alijulikana kama Michael Seed alikuwa mwanachama wa mwisho wa genge hilo kukamatwa. Baada ya kukimbia mwaka 2015, alikuwa akiishi kwa kujificha kwa miaka 3 na hatimaye mwaka 2018 akakamatwa. Huyu ndiye aliyekuwa mtaalamu wa vifaa vya kielektroniki na ndiye aliyesaidia kuzima mifumo ya alarm siku ya tukio. Seed alipokamatwa mnamo mwaka 2018, polisi walikuta vitendea kazi ambavyo viliaminika kutumika siku ya tukio, lakini pia walikuta vitu ambavyo viliibiwa. Mnamo mwaka 2019, Seed alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela. Idadi kubwa ya wazee hao tayari walishatoka jela na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza mambo mengi, na nitapenda kupata maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.